Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa 98.1 Madhabahu ya Neno na Maombi. Ni wakati mwingine tena mzuri Mungu ametupa nafasi na kibali na upendeleo pekee kuweza kukaa darasani na kujifunza neno la Mungu ili tuweze kukua kiroho na kuimarisha misuli ya kiroho. Karibu sana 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 ndani ya Lunch Hour, kipindi ambacho kinakujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia majira ya saa 7 kamili mchana mpaka pale majira ya saa 8 mchana. Na siku ya leo Mungu anatupa neema na tuendelea na somo letu. Somo letu ambalo tumelianza siku ya jana ndilo ambalo tunaendelea nalo siku ya leo. Naamini kabisa kwamba limefanyika baraka na litaendelea kuwa baraka zaidi na zaidi, na hakika utapata kujua kuhusiana na ufunuo wa neno la Mungu ili basi tuweze kupona wote kwa pamoja, tuweze kuimarisha afya zetu za kiroho kwa pamoja. Siku ya jana tumeanza somo la kuvishinda vifungo vya kiroho na mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo ametuletea somo hilo. Karibu sana msikilizaji, na siku ya leo kwa neema za Mungu tunaendelea na somo letu la kuvishinda vifungo vya kiroho ambao tulianza siku ya jana, na katika somo hili tumesoma kitabu cha Luka 19 mstari wa 29 mpaka mstari ule wa 35, ambapo mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo ametufundisha somo hili, na tulijifunza siku ya jana kwamba ni utaratibu wa kimungu kuweza kumtumia mtu kwa ajili ya watu. Ni kawaida kabisa ya Mungu kumuinua mtu kwa ajili ya watu wengine. Ni siku ya jana kile ambacho tumejifunza, tukaona kwamba ili mtu aweze kufunguliwa vifungo ni lazima basi aweze kumtambua mtumishi mwenye neema ya kumfungua, kwa sababu sio kila mtumishi anaweza kumfungua mtu. Na mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo alitolea mfano katika wanafunzi 12 wa Yesu, lakini katika wanafunzi wote hao Yesu aliwachagua wawili tu kwenda kumfungua mwanapunda yule. Kwa hiyo basi kila mtu anatakiwa kuweza kumtambua mtumishi mwenye neema ya kuweza kumfungua. Siku ya jana kupitia somo hili tumejifunza na kuona kwamba ni matamanio ya Mungu kuweza kukufungua, lakini pia Mungu ana kiu zaidi na uhuru wako kuliko vile ambavyo mtu anakuwa anatamani sana kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo Mungu wetu yeye ndiye ambaye anatamani sana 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 kuweza kutufungua katika vifungo ambavyo vinatufunga, katika vifungo ambavyo vimetufunga au vile ambavyo vinaendelea kung'ang'ania katika maisha yetu. Ni kusudi kabisa la Mungu kuweza kuhakikisha kwamba anatufungua. Katika somo hili siku ya jana tumeona kazi mojawapo ya vifungo ni pamoja na kumnyima mtu kutumikia kusudi lake. Vifungo vina kazi ya kumnyima mtu kuweza kutumikia kusudi lake, na hivyo basi kama kifungo kikufunga hauwezi kufanya chochote ambacho ni cha maendeleo na kikaonekana mpaka pale ambapo utafunguliwa kutoka na vifungo hivyo. Na ili uweze kufanya shughuli zote na ziweze kuendelea na shughuli zote za kimaisha, ni lazima kwanza uweze kufunguliwa katika vifungo ambavyo vimekufunga. Ni kwa sababu ili mtu aweze kutoka kimaisha lazima kwanza awe amefunguliwa. Ni kazi ya vifungo, na mtumishi wa Mungu siku ya jana ametufundisha kwamba sio aibu kufunguliwa. Kufunguliwa sio aibu kabisa kabisa. Kwa hiyo usio na shaka kabisa wakati unaona mtu mwingine anahudumiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kufunguliwa sio aibu. Na akatukumbusha kwamba shetani anapambana sana na wale watu wenye vitu. Kwa hiyo mtu ambaye anafungwa na vifungo ni yule ambaye kabisa shetani ameona kabisa kwamba huyu ana kitu ndani yake, huyu ni msaada kwa mtu. Kwa hiyo tusiogope kabisa kuweza kufunguliwa. Naamini kupitia somo hili litaendelea kuwa baraka kabisa kabisa na litatoka katika mawazo ambayo tumekuwa tukiwa nayo kuhusiana na swala zima la mtu kufunguliwa vifungo. Karibu ni kukaribisha sasa wakati huu hapa tuweze kuendelea na somo letu. Naamini kabisa Roho Mtakatifu atakuhudumia kwa namna ya kipekee na kwa namna ya tofauti kabisa, na hakika mara baada ya somo hili hautabaki kuwa kama ambavyo ulikuwa. Karibu sana darasani. Mimi ni Joyce Moshi na somo hili linaleta kuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo ambaye Mungu amempa neema ya mafunuo ya neno na yuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatufunulia siri zilizoandikwa katika neno la Mungu. Karibu.
Kufungwa sio uzembe, ni kiwango cha utukufu uliobeba. Hata mimi ningekuwa shetani, mtu aliyebeba neema ya kulisha makanisa, unafikiri ningemwacha? Hata kama ungekuwa shetani, mtu ambaye unaona kabisa hili limebeba utajiri na litasaidia, litajiri watu elfu, watu elfu watakula na kunywa kupitia hii, lazima utafunga. Kwa hiyo kufungwa sio uzembe, ni degree, ni kiwango cha utukufu. Okay, kwa nini watu wanaofuga yale mambo yale makali wakina Shepherd, kwa nini wanayafungia? Kwa sababu yana madhara. Kwa nini ukipita mbwa koko unamwona tu mahali mbavu ziko nje hivi kama antena? Kwa nini huwa watu wafungi mbwa koko? Hana madhara. So shetani huwa anafunga watu wenye madhara kwake. Anajua ukikata kamba unamchana vipande vipande. Lakini mbwa koko amejaa kule tu, unakula maparachichi, hawana shida. Kwa hiyo aliyefungwa yeye ni hatari. Ufungi mbwa ambaye hana madhara. Ndio maana mtu anayejua una mbwa anakuambia kabisa, mmeshamfunga ndani. Watu wanafungwa kwa sababu wana madhara kwenye kambi ya adui. Usione aliyefungwa ni mpumbavu, usione aliyefungwa. Dini ilituaminishaga hivi zamani. Dini, kama umefungwa kuna dhambi, umempa ibilisi nafasi. Jichunguze, tubu, ungama, tubu. Wametubu mpaka wametoboa, hakuna kilichofanyika.
Why? Watu wanafungwa na ibilisi kwa sababu ya viwango vya utukufu walivyo navyo. Hata kama ungekuwa shetani ukachungulia kabisa ukaona huyu mwanamke huyu, huyu mwanaume huyu atatikisa taifa kwa injili, wewe utamwacha? No. So watu hawafungwi kwa sababu ni wazembe, wanafungwa kwa sababu ya yale waliobeba. Labda niseme tu hivi, kiwango cha utukufu attract vita. Kuna limtu shetani anajua kwamba hili nikiliachia hili, wajane 50 watasahau ujane wao. Kuna mtu shetani anajua hili nikiliachia hili, yatima 40 watasahau kama wao ni yatima, watajua tu kwamba wana baba. Sasa huyu lazima amkabe, kwa sababu kuna mtu akifungwa sio yeye amefungwa, kuna group, kuna nations behind zimefungwa. Kwa tuache hii mambo ya amefungwa, ni mwombaji kuliko hata wewe, ila kwa sababu ya kiwango cha vita na kiwango cha utukufu. Ndio maana nilisema hivi, kwenye mambo ya kiroho tuache ugrupu. Kwa nini? Kila mtu ana mziki wa vita, kila mtu ana vita yake. Mwenzako anaweza asifunge siku 10 na akaendelea kusurvive. Wewe usipofunga ukapata balaa kwa sababu ya kiwango cha vita na kiwango cha utukufu. So tumetofautiana vita, tusifate upepo kwenye vitu vya kiroho. Kuna mtu amenielewa? Naomba nisomee tena hiyo. Okay, before there. Alipoanza kufunguliwa kelele zikawa nyingi. Puuza kelele za wanadamu. Puuza kelele za wanadamu. Hey, tumekuona na wewe, tunakuona na wewe umetabiriwa, siku hizi unahangaika na manabii. Puuza kelele za wanadamu. Again, number 2, shinda hofu ya wanadamu. Kuna watu hawamhofu Mungu, wala sio kwamba wanamuogopa Mungu, wala hawamuogopi shetani, wanaogopa tu wanadamu. Nikionekana. Kwa hiyo inabidi umwambie driver tu, tukipita karibu na kanisani kwetu naomba uongeze mwendo. Mama anapoteza mtandio. Heti wasikuone. Nimemwona mwalimu Onesmo pale, naomba ukifika pale naomba upite speed. Unatafuta hata taxi chenye tinted. Gari yako ni tinted. Una uhakika hata niona. Una uhakika wazee wa kanisa hata niona. Biblia inasema hivi, kuogopa wanadamu ni mtego. Again, kuogopa wanadamu ni utumwa, ni utumwa, ni utumwa. Ulikuja mwenyewe, utaondoka peke yako. Hautaondoka na nabii wala mtume wala askofu wala mchungaji. No, no, hautaondoka nao. Kuogopa wanadamu kunaleta nini? Kunaleta nini? Oh yes. Puuza kelele za wanadamu. Tumekuona umedondoka, wewe umekuwa makanisani siku hizi, unahangaika, ni kwamba umeishiwa. Puuza hizo kelele. Kuna tukio Mungu atalidondosha, watakusaluti tu. Uzuri wa jamii ni hii. Jamii yetu inaendeshwa na matukio. Jamii inaendeshwa na nini? Fulani alipohama chama fulani, tukaongea kama vile nchi. Fulani alipofariki, tukaongea kama kana kwamba hakitakaa hicho kitu kiishe. Ikaja swala la bandari, watu wakaongea. Ikaja swala la hii ikaongea, ikaja swala la ndege kuingia kwenye maji, watu wakaongea. Likaja swala la kateshi, watu wanaongea. Jamii inaendeshwa na nini? Alafu ni wasaulifu. Tengeneza matukio ya kesho kufuta aibu ya jana. Tengeneza shuhuda za kesho. Kaa na Mungu. Okay, Mungu alipomwambia Musa achukue fimbo 12, aliziweka wapi? Hemani. Ya Haruni ikachipuka, wakamheshimu Haruni. Kwa nini ile fimbo ya Haruni ilichipuka? Sio kwamba ilikuwa ya green mbichi, ni kwa sababu ilikuwa hemani. Patikana kwenye nyumba ya Mungu, siku utachipuka, watasema nao tunaweza tukamwelewa. Watu wa Mungu, nataka tu niseme hivi, utawajibika na matokeo ya maisha yako. Utawajibika na matokeo ya maisha yako. Now, anasema hivi, na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Mstari wa 34 walisemaje? Mstari wa 34 wakasema, Bwana hana haja naye. Lengo la kwanza la kufunguliwa, lengo la kwanza la wewe kupona ama kufunguliwa ama kubarikiwa ama kupata chochote, lengo la kwanza ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nataka turudie tena kuiandika hiyo kwa sababu ni ya muhimu sana. Imekaa sawa sawa? Unafunguliwa, that is another point. Unafunguliwa kwa ajili ya matumizi ya ufalme.
Unafunguliwa kwa ajili ya matumizi ya ufalme, iwe ni utoaji, iwe ni kuabudu, iwe ni kuhudhuria ibada. Unapona, unafunguliwa, unawekwa huru kwa ajili ya ufalme. Now, kwa nini nimesema tupuuze kelele za wanadamu? Nataka ukamate hili. Hauishi kwa ajili ya watu, unaishi kwa ajili ya Mungu. Full stop. Full stop. Full stop. Hauishi kwa ajili ya watu, unaishi kwa ajili ya Mungu. Unajua siku ya kwenda mbinguni au kuzimu itategemea na final destination yako. Hautaenda na wife wala mume. Ile ni safari yako. Hata kama mtoto wako unampenda namna gani, yani pale ni wewe kama wewe. Hautasema oh my dear, my love. Hey, siku hiyo love itakuwa acid. Ndio maana unashangaa mtu eti mume anambadilishia imani. Anasema ni mwili wangu jamani, tunapendana, kufa nimependa, kufa nimekufa, kuoza nimeoza, nampenda. Anakubadilishia imani. Ile siku ya kwenda kuzimu, kila mtu atakamata barabara yake. Siku ya kwenda mbinguni, kila mtu anakamata road yake. Nataka tuelewe hili. Hauishi kwa ajili ya watu, unaishi kwa ajili ya Mungu. Mungu akisha kuelewa basi una heri. Epuka wanadamu kukuelewa, alafu Mungu wakati huo Mungu yeye hakuelewi. Sio, umenielewa mtu wa Mungu? Now nisomee hilo andiko. Wakasema Bwana hana haja naye. Now nataka ukamate hili. Kwa sababu ya nafasi yako kwenye ufalme, kwa sababu ya nafasi yako kwenye ufalme, Mungu anataka ufunguliwe kuliko unavyotaka ufunguliwe. Nataka nirudie. Kwa sababu ya nafasi yako kwenye ufalme, kwa sababu ya nafasi yako kwenye ufalme, Mungu anataka ufunguliwe kuliko unavyotaka kufunguliwa kwa ajili ya matumizi ya ufalme. Sasa swali, kwa nini Yesu asingemtumia huyu punda akiwa amefungwa? Na vifungo huwezi ukatumika. Huwezi kutumika kwa viwango bila kufunguliwa jumla jumla. Huwezi kufunguliwa kwa viwango bila kufunguliwa jumla jumla. That's why alimtaka kwanza mwanapunda afunguliwe ndipo amtumie. Mungu ana matumizi na wewe. Mungu ana kazi na wewe. Yawezekawa Mungu ana kazi na wewe kwenye siasa, yawezekawa Mungu ana kazi na wewe kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwa sababu kuna watu ukishasema tu kutumiwa na Mungu anawaza madhabahuni. No. Politics ni huduma, biashara ni huduma, kilimo ni ministry, ufugaji ni huduma, biashara za hapa na pale ni huduma. So Mungu anataka akutumie kwa viwango kwenye eneo lako, kwenye eneo lako, kwenye eneo lako, lakini vifungo hukwamisha viwango vya juu. Again, Mungu anataka ufunguliwe jumla jumla kwa sababu ya baraka kuu. Why? Mungu, narudia, Mungu anataka ufunguliwe jumla jumla kwa sababu ya baraka kuu. Kwa nini? Vifungo havimruhusu mtu kubeba baraka fulani. Vifungo huwa havimruhusu mtu kubeba baraka fulani. Therefore, kufunguliwa ni heshima. Kufunguliwa ni heshima. Tushinde udini, tushinde hofu za wanadamu. Sio tu kutapika. Umekitoa kilichokufanya usinunue gari, kesho ukanunua gari. Nani atapewa saluti? Hii jamii cheza nayo na matukio, chapa tu matukio na Mungu, watasahau ulikotoka. So yule mwanapunda hakukataa kufunguliwa, meaning that alitoa ushirikiano. Chukua na mguu, toa ushirikiano kwenye kufunguliwa, toa ushirikiano kwenye kufanyaje? Mimi nitakapokuja kwako mwanapunda, sasa sio mwanapunda, na sisi tunafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye akituita punda ni sawa, ila usiniite punda maana sitakuelewa, nitakuzingua na kuambia. Una usitoke hapo ukaenda kusema tumeambiwa watumishi ni mapunda. Sisi wote si vyombo. Unajua na wewe ni mtumishi kwenye biashara, na wewe ni mtumishi kwenye kilimo, na wewe ni mtumishi kwenye kuuza mkaa. Now, huyu mwanapunda akurusha mateke. Maana yake unaposikia kufunguliwa, unasikia kabisa unataka kutapika, unasema hey, nimekula dagaa zitaonekana hapa. I will make sure sifunguliwi. Alafu eti baada ya ibada unakuja kuniambia samahani, nataka nikuone private. Nataka nikuone private. Unatakaje kuonana na mimi wakati hujaonana na Mungu? Nitakusaidia nini? Kwa nini usije uabudu? Katika kuabudu Mungu anaweza akaonana na wewe kabla mimi sijakuona. Why? Na najua watumishi wametuharibu.
Ukipata kitatizo tu ameshachukua toyo, amekuja mpaka hapo kwako dini. Nini nini? Naumwa hapa, anaweka mkono hapa. In the name of Jesus. Unampa 2000 anarudi na toyo. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama mahouse boy. Ndio maana nataka nibomoe hiyo takataka. Siku hizi angalau simu zimepungua. Nilikuwa napigiwa masimu ya ajabu. Halo? Nimeambiwa wewe ni muonaji, naomba uniangalizie vocha. Nimenunua vocha siji. Hebu nimeambiwa ni muonaji. Kuna mama mmoja alinipigia serious. Nimepoteza ufunguo wa gari wa mume wangu, nimechukua gari hayupo, amekaribia kufika sioni ufunguo uko wapi. Nimeambiwa ni muonaji, niambie. Tusipokuwa tutauana. Kwa hiyo ni kama sasa wanataka nifanye mganga wa kienyeji. Yes, naona angalia kwenye kabati. Kuna sijui ni nani, sijui alikuwa mtu wa wapi bwana. Is it Mbulu? Akasemaga nimenunua vitunguu sivioni, nichekie. Nimeambiwa ni mwonaji. Punda alitoa nini? Kuhudhuria ibada ni kunipa ushirikiano. Hivi unakuja ibada mara moja na tingisha pepo moja linachomoka. Unaenda kupoa mwezi mzima. Alafu ile pepo moja akimtoka mtu anarudi na wangapi? 7, sio 1 2 3. 7 ni maana yake ni sacred number. Utimilifu, mafuriko, utele. Fullness, abundance, completion, overflow. So yana overflow. Ukija ngome na niambia, unasemaje wewe dogo? Najiuliza mbona upepo nilimtoa ametoka wapi tena? Uliacha ibada. Nipe ushirikiano kwa kuhudhuria ibada. Nipe ushirikiano kwa kuomba maombi ya moto. Wewe acha matatizo, nipe ushirikiano, tunaomba, omba. Nipe ushirikiano na kufundisha amani ya familia. Nipe ushirikiano kwa kutunza amani ya familia. Na kufundisha hapa, alafu ukifika nyumbani unasema huyu mume mwaka wa 7 huna kazi. Nibadilishe, nipe suruali, chukua sketi, chukua blouse, chukua blouse. Sasa ukija hapa lazima urudi na mizimu yote. Wakati mume ana kazi, hukuongea. Leo mzee tu kazi imesimama. Shosti zako wote wanajua umelipa umeme wewe, umenunua maji wewe, umelipa ada wewe, umenunua mkaa wewe, gesi ni wewe. Imetokea tu, na hakuna mwanaume asiyetaka kulisha familia yake. Hayupo. Kwa hiyo ukiona mzee imefika mahali ameamua kutulia pale ndani, maana yake ukimpima lazima pressure iko juu. Don't think ana enjoy wewe kulipa ada. Usifikiri anafurahia wewe ndio unaleta chakula. Raha ya mwanaume yeyote ni kuprovide, ni kuleta kitoweo. Sasa imetokea tu msimu, ameingia kwenye msimu fulani. Ndio sasa kila mbele ya watoto anaambia, samani, naomba hiyo suruali nivae mimi, sketi uvae wewe. Kwa sababu mimi ndiye mwanaume huku nalipa ada, mimi nalipa. Ukija hapa unasema nataka niwe huru, haiwezekani. Inaanza na familia. Waheshimu manabii kuliko waume zenu. Don't do that. Hiyo ni laana. Kwa sababu Mungu anamheshimu mume wako kiasi kwamba Mungu anamuita Mungu wa familia. Kichwa kama Kristo alivyo kichwa, maana yake ni Kristo kwenye familia. Lakini mume wako unaweza kumlenga kipekecho, na mzee watu ameamua kuvumilia, lakini ukimcheki hapa kuna alama za vipekecho. Ndio maana kuna wazee ukiangalia wakati wa kuabudu hawataki mambo mengi, kwa sababu wanajua huko kuna shida. Kwa akinama ni kidogo. Imagine. Na ni mtu hapa anasema I receive. What do you receive? Alafu kienda kwa manabii huyo magoti. Ukirudi kwa mimi naambia, hey, hey, pisha. Mume anakuambia, mama sasa hivi saa ngapi? Una point ukutani. Nipe ushirikiano kwa kuipenda familia. Nipe ushirikiano kwa kuacha kuwa na maneno mengi. Rafiki zako mtaani, nipe ushirikiano kwa kuachana na marafiki wa ovyo. Kuna marafiki ni mlango wa kuzimu, nguvu zinakufikia kupitia wao. Nipe ushirikiano. Wewe unakaaga na mtu kazi yake ni kusema watumishi tu. Unakaa na mtu ambaye maono yake ni sifuri. Anakuambia mimi nikipata tu kodi nitanenepa. Huyo ndiye rafiki yako. Kwa nini usitafute ile mtu linalokuambia lazima kabla ya 2028 niingie kwenye Millionaires Club? Tafuta watu ambao watakufanya ujione wewe haufanyi chochote. Achana na ligi za nyumbani. Unajua hata hizi kelele za hapo Arusha za watumishi ni ligi za nyumbani. Anaangalia ana watumishi wangapi? Ana watumishi 2000, hatutarusha tangazo lake. Mimi nawaza namna ya kukalisha watu 500,000 waabudu. Mimi siko kwenye ligi za nyumbani. Hii habari ya kanisa fulani iko Mtarakwani, kuna kanisa fulani iko pale Migombani, ndio tunashindana. Wao wameingiza watu wangapi leo? 200, mimi 2000. Alafu naanza kubadilisha mpaka namna ya kutembea, natembea hivi kama jogoo. Huo ni ujinga. Usijipambanishe na watu, jipambanishe na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Jiulize, nimefika pale Mungu alitaka nifike? Mungu alitaka niwe mwanamke mfanyabiashara Tanzania. Nimefika Tanzania wakati hapa Sombetini kwenyewe sijulikani. Jilinganishe na kusudi lako. Shida unajilinganisha na watu, ndio maana unafikiri umefaulu. Unajua kwa nini umeridhika na maisha? Unajipambanisha na watu. Na siku zote unaanza kujiona mkubwa kwa sababu ya mjinga unayejilinganisha naye. Anza kujilinganisha na neno la Mungu.
Kaa sawa sawa. Biblia inasema nayaweza yote. Umeyaweza yote. Lakini unaanza sasa hivi kujilinganisha fulani. Kwani fulani ana nyumba kama hii? Sema nakataa kuwa mjinga. I refuse to be stupid. Wakampeleka kwa Yesu, akatoa ushirikiano wa kuachana na marafiki ovyo, kuachana na mastori mengi, akatoa ushirikiano wa kuhudhuria ibada, akatoa ushirikiano wa kuandika neno, akatoa ushirikiano wa kuabudu. Tusitake waimbaji kila saa waseme weka mikono juu. Kwani ni sungusungu? Umedaka usiku na sungusungu. Weka mikono juu, weka mikono juu. Jiachilie, jiachilie, maanisha. Unajua kuna saa unasikiliza waimbaji makanisani, unasema huyu ni mwimbaji au ni sungusungu? Ni kama amearrest watu. Unajua sungusungu akikudaka usiku, cha kwanza weka mikono juu. Kwa nini saa ya kuabudu unaambiwa weka mikono juu? Wewe hujui ni jukumu lako. Kwa nini usitoe ushirikiano? Why? Kwa nini usitoe ushirikiano? So toa ushirikiano kwenye praise, toa ushirikiano kwenye worship, toa ushirikiano kwenye utoaji. Sadaka utoi, lakini ukifika hapo stand unanunua mahindi 7. Kama vile unaenda yani kama vile una shamba, yani mbegu ya kuotesha nusu eka unakula barabarani kuliko utoe sadaka. Toa ushirikiano wa kujizuia. Unakula kila mahali, ndio maana mimi kila siku wewe unadakwa. Unakula kila mahali, iwe ni mahindi barabarani, iwe ni karanga, ni mayai, ujue yameoza hayajaoza. Ndio maana kuna watu hawatakaa wawe huru kwa sababu wanashindwa kutoa ushirikiano. Ushirikiano mwingine unyenyekevu. Ushirikiano mwingine ambao unapaswa, ambao huu sasa ndio tatizo. Hayo mengine unaweza ukafaulu. Hii ya kutokula kula unaweza. Hii ya marafiki sasa hivi najua kila mtu anapambana kuachana na virambas. Issue ya unyenyekevu. Let me shock you people. Let me tell you. Huwezi ukafunguliwa na mtu unayemdharau. Forget it, forget it, forget it. How you oh, hii ni siri. Hii ni siri. How you regard a man of God determines uhuru wako. Jinsi unavyomchukulia mtu wa Mungu madhabahuni kutaamua uhuru wako. Maji hajawahi kupanda mlima, ila ni rahisi kushuka. Unyenyekevu ni kushuka ili upokee. Ukipanda ukawa level na mlima, it is too hard kwa maji kupanda. Kwa unyenyekevu ni kushuka ili upokee. Upako usio uheshimu hauwezi ukakuheshimisha. Impossible. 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 Upako usio uheshimu hauwezi ukakuheshimisha. Mafuta unayasema sirini, iwe ni sebuleni, iwe na watoto wako, maana Mungu anakupa kufanana. Mama msengenyaji anapewa na vitoto vinafetuka kopi, vinasengenya mpaka vinaanguka kitandani. Mafuta unayasema sirini, mafuta unayasema sirini hayawezi yakakubariki hadharani. Mafuta yanayokusema sirini hayawezi yakakubariki hadharani. Now, kiburi ni kaburi. Unajua kuna watu kwenye boma wao ndio mamasta. Kwa wanakuja na hiyo kidari kanisani. Yaani cheo cha kiboma anatinga nacho hapa ndani. Kwa kule wanamchukulia kama mzimu. Akiongea kila mtu anasema ndio. Kwa na kanisani anataka achukuliwe hivyo hivyo. Yesu alisema hivi, ni hadi imekuwa kama vitoto. Hakusema watoto. Anasema vitoto, vitoto. Kanuni ya ufalme ni kupungua ili uzidishwe. Pride has killed a lot of people. Unyenyekevu sio utumwa, ni tabia ya kiungu. Unajua mimi ni mwanaume. Unyenyekevu hauna jinsia. Utachoka, utakauka, utapauka wakati neema iko hapa. Yaani umekanyaga neema. Unyenyekevu sio utumwa, ni tabia ya kiungu. Unyenyekevu sio uoga, ni hekima ya kiungu. Ngoja nikupe mfano wa Yesu. Sisi tunamjua Yesu ni Mungu, eh? Sisi tunajua Yesu ndiye aliumba kila kitu pamoja na sisi. Imagine hii siri ambayo nakupa, ambayo Yesu alidisplay kiwango cha unyenyekevu. Yesu aliambiwa Yohana anabatiza. Kumbuka Yesu ni muumba, alafu Yohana ni kiumbe kilichoumbwa na Yesu. Imagine creator, muumba anaenda kwa alichokiumba. Yohana naye akaona no, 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 no. Hii kitu mimi sifanyi. Hata kufungua viatu vyako mzee, hiyo sifanyi. Yesu akamwambia hapana. Najua wewe ni kiumbe nilichokiumba, ila kwa sababu kuna vitu nataka nipokee. Yesu akashuka Akazamishwa. Imagine that is the highest level of humility. Kiumbe ulichokiumba kikakuzamisha, pam. Yesu akawa chini ya nyayo za nani? Za Yohana. Alipotoka akampokea Roho Mtakatifu. Kuna vitu hujapokea sababu na kiburi kule ndani limesimama kama pembe fiat. Unasema mimi siwezi kukemewa. Mtumishi mwenyewe mimi kwanza mtoto wangu wa kwanza analingana naye. Huyu mtumishi mimi ningewahi kuzaa huyu ningemzaa. Ungenizaa mimi. Ungenizaa mimi, lakini sio neema niliyobeba. Ndio maana mtu mwenye kiburi siwezi kuvunga naye hata dakika mbili, dakika mbili, I can't, I can't. Kwa nini? Kiburi ni blockage, pride ni blockage, ni kiziba neema. Ndio maana kuna watu wako kwenye neema kubwa lakini hawajielewi. Yaani hajui kama anaenda mbele au nyuma. Alafu ni mahali ambako mtu akifika leo anatendewa leo. Kiburi ni kaburi. Wanaume ni unyenyekevu. Yesu alimuumba Yohana. Ilipofika saa Yesu anataka kupokea vitu, si kwamba alipiga tu magoti. Complete, Yohana akamzamisha. Yaani creature kinasujudiwa na creator. Hai. Yaani kiumbe kinasujudiwa na muumba wake. Unyenyekevu ni tabia ya kiungu. Yesu hakuweza kuescape. Sijui umetokea kwenye boma gani. Labda kule wakikuona wanavua kofia, lakini ukija hapa, hili ni boma la Yesu Kristo. Wewe ni katoto kadogo sana. Yaani kadogo sana. Labda wanasemaga wanakuita tajiri kule mtaani. Ukija hapa wewe ni katoto kadogo sana. Mwanaume ni mmoja tu hapa, Yesu Kristo. Wengine wote ni bibi harusi. Na kazi ya msichana yeyote ni kujipendekeza. Kwa hiyo hakikisha kwa Yesu unajipendekeza. Saa ya kuabudu wanaume utauchukua tukimaliza ibada. Saa ya kuabudu wewe ni kabinti ka Yesu. Naongea na wanaume ambao wanafikiri wao ni majabali. Jabali ni moja tu, Yesu Kristo. Unajua imefika mahali wanaume watu wanaabudu alafu naona worship hiyo ni ya wanawake hiyo. Watu wote wanapiga magoti kwenye kiti, wanabaki umesema hivi kama mnara hivi. Alafu ni njaa tupu, hauna mia, hauna direction. Ndio maana wanawake sasa hivi wanastawi sana kiuchumi. Ikifika hata sasa hivi tukisema tupige magoti, lakini kuna mmoja tu pale ataleta. Mimi siwezi kupiga magoti, nilienda jando mwaka 88. Jando nilifundishwa kutosarenda. Wewe ni binti wa Yesu. Kifika saa ya kuabudu weka hii mambo tunaabudu hivi. Hakuna. Hakuna. Ndio maana life yako haichange. Kiburi ni kaburi. Binti wa Yesu mmoja aseme amen. Tukiabudu sasa hivi watu wakibubujika, kuna mwanaume atamwambia mwanaume mwenzake, wewe unalialiaje kama mwanamke hapa? Jikaze, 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 jikaze. Jikaze. Ndio maana maisha yamekaza. Acheni tu wanawake wa shine. Wamekubali unyenyekevu kwa Yesu na wamekubali roho ya ibada. Na ili uwezane tu na neema iliyoko hapa, kubali unyenyekevu. Ukiona unalipembe hivi, aidha ukalikate ama ukaabudu miungu kwenye boma ili mshare nao utukufu. Unajua kuna mtu hata akitembea hivi unajiuliza, Mungu wangu. Huyu mtu. Yaani kuna mtu tembea yake kabisa unaona kiburi. Bila hata Roho Mtakatifu. Hata mimi ningekuwa Mungu, huyu hana mia anatembea hivi. Mimi Mungu nikimpa milioni huyu, si ndio wale wakipata milioni anapita mtaani anasema nikikuvunja mguu nitakulipa shilingi ngapi? Funga hilo duka nikupe 50,000. Unajua ni hatari kufanikiwa kifedha wakati hujafanikiwa huku kwenye medulla oblongata. It is dangerous. Kwa kuna namna tu Mungu akikucheki anasema wewe bado. Unajua unyenyekevu utakufaulisha kwenye viwango. I'm telling you kuna mtu Mungu ameshikilia baraka zake kwa sababu kwa sasa hana mia, lakini anavyoongea. Traffic anasomesha na anamwambia traffic, wewe unasemaje, unasemaje, unasemaje? Yaani maana yake anatafuta kesi akafungwe apate msosi wa bure angalau. Tuache pride, huwezi ukabarikiwa na kiburi. Never, never. You are too big. That's why God hajatokea kwenye maisha yako. Haijalishi nani atakaye kuombea. Go everywhere. Lakini I'm telling you, hautamuona Mungu bila kuvunja kiburi ambacho ni kaburi. Na kiburi huwa kinaonekana. Kuna mtu akicheki unaona kabisa kiburi. Hata pua likicheza hivi unaona hii ni pride. Ngoja saa abudu. Ni kama vile yani Yesu ndiye, yani yeye ndiye kaka yake Yesu. Atanyosha tu mikono hivi kama wiper ya bajaji. Yaani anaona akinyosha sana atakuwa mwanamke. Kwa atafanya tu hivi, yeah, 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 yeah. Yes my God, yes my God. Gadi gani umefungwa wewe? Unasema gadi? Unazungumzia gadi au magadi? Wote tunaweka, unajua tunaweka mikono juu kuabudu alafu wewe uweki, maana yake kusanyiko linakuabudu wewe. Watu wote wameweka mikono juu alafu unazunguka, alafu kama mchawi kabisa huko tu hivi. Sasa tunamwabudu Yesu au tunakuabudu wewe baba kaya hii, mama kaya hii? Watu wote wanaabudu, wewe una chati.
Kama vile sasa unaangalia unatupa miujiza mingapi leo. Hivi tunaelekea wapi kanisa? Na tuna manabii ambao hawatuambii vitu vya kutuumiza kwa sababu tutaacha kwenda kwao. Wanajali namba za watu. Ngoja nikwambie. Ufaulu wa huduma sio idadi ya watu. Ufaulu wa huduma ni mabadiliko ya tabia. Na Mungu hata nibariki kwa sababu ya idadi ya watu, atanibariki kwa sababu ya uaminifu kwenye kweli yake. Ndio maana hata tajiri wa kwanza duniani aamue kuabudu hapa, sitaka ninyanyue simu niombe yes, naomba unaweza kunisaidia milioni? Never. Kama itataka nilale njaa nitalala njaa, lakini sio kuomba hela. Kama Mungu hawezi kunipa, aache. Yaani kila ambacho Mungu hawezi kunipa na mimi sikitaki. That's why sina mtu ambaye namtetemekea. Nanyoosha injili kaa chuma ya Japan. Oh, tutaondoka. Mmeteseka kwenye maisha kwa sababu hamuambii ukweli. Wao wanajali idadi yenu. Mimi sijali idadi yenu. Mimi najali idadi ya uzima wako, idadi ya miujiza, idadi ya kumwona Bwana. Mstari wa 35 na mwisho. Mstari wa 35, mstari wa 35. Asema mnapaswa mumshukuru Mungu sana kwa ajili yangu. Alafu naambieni mniombee. Sawa sawa, kwa sababu sasa hivi kuna mtu hata hiyo kasirika yake yenyewe ni gobore. Alafu ukiona nahubiri kitu kinakujeruhi, maana yake hilo liroho, hilo limzimsa linaondoka, liruhusu liondoke. Punda hakujali na sasa amembeba mfalme wa wafalme. Punda yeyote, nataka unisikilize vizuri. Punda yeyote akipita barabarani hakunaga mtu anayehangaika naye. Huyu aliyembeba Yesu chini waliweka nini? Maana kama kuna gwaride lilikuwepo, maana yake na hii naye aliipata, si ndio? Lakini wakati anafunguliwa si walipiga kelele? Leo anapita juu ya red carpet kwa sababu alivumilia na kejeli na kelele za wanadamu. Ukiweza kuvumilia unayopitia, waliokukejeli watakusaluti kesho. Ukiweza kuvumilia unayopitia, kesho waliokukejeli watakusaluti. Punda anafunguliwa, kelele zikawa nyingi, kelele zikawa nyingi, lakini wale wale waliopiga kelele wanasema pisha, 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 mpishe huyu, amembeba. Kuna vitu Mungu anataka akubebeshe. Si unanielewa? Kuna vitu Mungu anataka akubebeshe baada ya kufunguliwa. Kuwekewa kanga maana yake ni heshima, si ndio? Punda aliyekuwa amefungwa, wanauliza mnamfungua nini? Huyo tumeshamzoea, huyo ni msukule huyo. Mnamfungua mnampeleka wapi sasa huyo mjinga amefungiwaga hapo? Huyo ni maskini, kwao hakuna elimu, kwao hakuna tofali, kwao hamna gesi. Hangaikeni na huyo mjinga, mnahangaika naye kufanya nini? Akavumilia zile kejeli, unaangukaga mapepo wewe, akavumilia. Wewe umeikuwa mlokole mjinga kila siku kanisani, akavumilia punda wa watu. Baada ya kufunguliwa, Mungu akambebesha. Kuna vitu Mungu hata kubebesha ni hadi umefunguliwa. Kuna vitu Mungu hata Yesu hakumpanda yule jamaa akiwa amefungwa. Baada ya kufunguliwa, Yesu akampanda. Meaning that kuna vitu utabebeshwa baada ya kufunguliwa, na hizi baraka utakazobebeshwa, watu wale wale waliokutemea mate wataanza kusema, lakini unajua mimi sikusemaga hivyo, fulani ndiye aliniambiaga niseme. Yule aliyesema sina ukoo na wewe ataanza kuambia, unajua yani bibi yako wewe wa bibi yako bibi yako, lakini yule bibi wa kiume watajichanganya mpaka bibi ataitwa wa kiume. My friend, ukishafunguliwa kuna vitu Mungu atakubebesha vitakavyorudisha heshima yako maradufu. Yesu si alivumilia? Mbona Yesu viumbe vyake, viumbe vilimvua nguo vikamtemea mate, alafu kingine kinachukua tu fimbo kinamshika kama mshikaki. Wewe umesema ndiye mfalme. Unajua hiyo kitu inauma kwa sababu Yesu ni creator, alafu waliomsulubisha ni creatures, ni viumbe. Kwa hiyo muumba anadhalilishwa na kiumbe chake alichokiumba ambacho akifinya tu kidole vyote vinaweza vikafa. Lakini alivumilia. Angalia, baada ya Yesu kufaulu uvumilivu, leo wote tunasema hakuna, hakuna. Alifanyaje? Alivumilia. Ukiweza kuvumilia kelele za wanadamu, kejeli za wanadamu, ukifaulu hapo, kuna vitu utabebeshwa vitakavyokusaulisha aibu na machungu. Sisemi ku encourage. This is life lesson, sio mahubiri. Nazungumzia somo la maisha. Ukiweza kuvumilia, inauma, ni mbaya, ni chungu, Haifai, ni aibu. Lakini sidhani kama kuna mtu aliaibika kama Yesu mbele ya viumbe tu, viumbe wameviumba tu vya kijinga, vinakuvua nguo, vinakutundika mahali, alafu vinakuja kutemea mate hapa. Vipi? Wewe ndiye mfalme. Kumbuka ana uwezo tu wa kusema kufa na wote wakafanyaje? Akavumilia. Baada ya kuvumilia, wote wanamwabudu. Wenyewe wakasema, I think huyu ndiye mwana wa Mungu. Can I tell you people, usijifafanue kwa watu, acha matokeo yafafanue. Usijifafanue kwa watu, acha matokeo ya kufafanue. Watu wanapotengeneza uvumi, watu wanapotengeneza maneno machafu, njia rahisi ya kukanusha uongo ni matukio. Njia rahisi ya kukanusha sio maelezo, matukio. Chapa kazi, alafu Mungu atakuvindicate, atakuthibitisha kwa matukio. Mara nyingi Mungu hutumia mafanikio kufunua uongo wa wengi. Wakampeleka kwa Yesu, eti wakatandika nguo zao. Kumbuka wale waliosema unalifungwaje hili lijinga hili? We mtumishi uchoki na hilo lijinga hilo alifunguliwagi. Kwa kuwa hilo lijinga lilivumilia, wao wale wale wakatandika nguo zao, nguo zao, nguo zao, then red carpet. Lugha ya kule nasema kanga, lakini leo tungesema red carpet. Na high rank ya wanajeshi wakakaa pembezoni, mwanapunda aliyekuwa amefungwa. Nikwambie kitu, unakoelekea ni pazuri kuliko ulikotokea. Mtu yule yule aliyesema umenyang'anywa nyumba atakuja siku moja ajikuta amepangisha nyumba, kumbe ni ya kwako. Siku dalali anamwambia basi ngoja nimlete baba, mama mwenye nyumba. Anambia sawa, mwambie awai. Anashangaa unaingia wewe. Sasa samani. Yaani hapa ni kwako. Yaani mimi naishi hapa ni kwako. Jamani. Hey. Unajua wanafiki wale. If only unaweza, kama tu ukiweza kuvumilia kelele za kufunguliwa, wale wale watakuja kushuhudia game ya maisha yako. Ukiweza kufanyaje? Huyo mwanapunda alisemwa bwana, wenyeji wakasema mwacheni huyo. Huyo hawezi akafunguliwa huyo. Huyo ni mtafuta, anahangaikaga na watumishi, mwacheni huyo. Kila anachokisikia huyo anakimbia, mwacheni huyo. Lakini akavumilia. Mfungo yupo, kongamano yupo, maombi yupo, hiki yupo, nyumbani redio yupo. Siku Mungu aligeuza. Uzuri wa wanadamu bwana ni wasahaulifu sana. Yaani aliyekutemea mate ukipiga tukio moja la mafanikio hatasahau kama aliwahi kukutemea mate. Njia rahisi ya kujithibitisha kwa watu ni mafanikio. Njia rahisi ya kujithibitisha, we be cool, let them talk, ili kesho waibike. Na najua hapa kuna watu wana uchungu sana, wamepitia aibu. Najua kuna watu hapa wakipita mbele ya watu wanaona kama wako uchi, kila mtu anacheka. Ukionekana umebeba Biblia wanakejeli. Wao wanakumbuka dhambi zako, lakini Mungu hajawahi kuzikumbuka. Huyo ndiye binadamu. Kuna watu mioyo yao ina bleed, wanaona sidhani kama naweza kuheshimika tena. Kuna mtu hapa ameachwa na kila mtu, kila mtu. Na mbaya zaidi, si tu umeachwa na kila mtu, lakini watu ambao uliwasaidia kwa nguvu zako zote leo wamesababisha bleeding of the heart. Nataka niongee na hao watu na Roho wa Bwana atakuwa anaganga mioyo yao sasa. Nilikuwa sijamaliza kufundisha, Roho Mtakatifu anasema anataka aponyeshe mioyo ya watu. Kuna watu ambao wamevuliwa heshima, wamesemwa, wanasemwa na watu ambao waliwahi kuwasaidia sana. Kuna watu ambao hata watie moyo kwa namna gani, Hawezi wakapona tena. It takes the oil. Inataka mafuta ya Roho Mtakatifu pekee. Kuna mtu watoto wake wameteseka kiasi kwamba haoni tumaini tena. Kuna mtu kulala njaa imekuwa kawaida kwake. Kuna mtu kupata hasara imefika mahali imekuwa ni kawaida kwake. Lakini nataka nikwambie kuna mafuta Mungu anataka aanze kuponyesha mioyo iliyopata majeraha. Kuna watu walifukuzishwa kazi kwa kusingiziwa tu, kwa kusingiziwa tu, kwa kusingiziwa tu, na mioyo yao inajua walionewa, na hakuna mtu wa kuwatetea tena. Umebaki na mtu mmoja anaitwa Mungu. Umebaki na mtu mmoja anaitwa Yahweh Elohim. Anasema, mwanangu, nina matumizi na wewe. Kuna mtu amepigana vita, amefika mahali anasema, mimi hii ni vita ya aina gani isiyoisha? Ina maana Mungu mimi anisikii? Kama yeye ni Mungu wa rehema, mbona simuoni? Kuna mtu aliwahi kutembea milioni 100 ilikuwa ni salio tu la vocha tu, lakini ghafla mshumaa ukazima. Yuko Mungu ambaye bado hujamjua vizuri. Yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya jangwa kuwa mafuriko ndani ya dakika. Tulikuwa tunalia mvua jana, lakini leo tayari ni jua. Tuna Mungu abadilishaye majira. Najua kuna watu wako hapa. Ninaongea kinabii na mioyo ya watu sasa. Naongea kinabii na mioyo ya watu. Kuna wafanyabiashara waliwahi kuinuka kibiashara na wakawainua wengine, lakini watu wale wale waliowainua ndio waliohusika kwenye anguko lako. Una maumivu ambayo hakuna mtu anaweza akayaelewa, lakini kuna Baba kwenye madhabahu amenituma kufungua mwanapunda. Amenituma kufungua mwanapunda. Amenituma kufungua mwanapunda ambaye amedharaulika sana. Kuna watu hata wazazi, ndugu, jamaa wamewacha, wamewacha. Kuna mtu vitu anavyopitia amechoka kueleza watu, amechoka kueleza watumishi. Ni kweli watumishi wameshindwa, lakini Yesu hajashindwa. Yamkini umefunga na kuomba, it's okay, it's okay, it's okay. Lakini vipi hujampa Yesu nafasi tena? Sio mwanapunda aliyeomba kufunguliwa. Yesu aliona jinsi mwanapunda alivyobleed, alivyoteseka kwa maneno, alivyosemwa. Yesu akaamua kutuma mtu. Yesu amenituma mwana wa Mungu. Sio wao ulioomba nije, sio wao ulioomba nije. Mimi nimetumwa. Kuna mwanapunda ama amepigwa kwa maneno, amepigwa kwa maneno, amedharaulika, amevuliwa heshima, ameachwa peke yake. Ameangalia kushoto, kulia, hakuna ndugu, hakuna jamaa, hakuna rafiki. Watu uliowalisha kwa mkono wako leo wanakupiga mawe. Watu uliowavalisha, uliowavika leo wanatamani ufe. Umebaki na Yesu pekee, umebaki na Yesu pekee. Mpe nafasi. Alimfungua mwanapunda ambaye alikuwa hamjui Yesu. Hata kama humjui Yesu, leo anataka kutembelea kivingine. Umefika mahali, umefika mahali, umefika mahali wewe mwenyewe umejikataa, wewe mwenyewe unawaza kufa. Baba anasema hapana, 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 kwa jina la Yesu. Unajua kuna saa unawaangalia watoto wako unasema, Mungu wangu, kwa nini niliwazaa? Sasa nawapeleka wapi? Kesho yao itakuwaje? Watakula nini? Watavaa nini? Yule mume amekuacha, ila kuna mwanaume hajakuacha, yuko mmoja hajakuacha. Kuna oil kwa ajili ya kurepair heart. Naweza nisijue kiwango cha mapito, ai, na sipaswi kujua, ila mimi nimetumwa kwa mwanakondoo, ila mimi nimetumwa kwa mwanakondoo. Na atakaye niuliza, nimeambiwa hivi, baba ana jambo naye la kiuchumi, baba ana jambo naye la kiafya, baba ana jambo naye. Kuzimu nisikie. Huyo mwanamke usiniulize nampeleka wapi. Baba ana haja naye. Baba ana haja naye kwenye eneo la biashara. Baba ana haja naye kwenye eneo la malezi. Baba ana haja naye kwenye eneo la shule. Baba ana haja naye. Najua umeonewa, na sio unayejua umeonewa.
Yesu anajua kuliko wewe. Yule mwanapunda hakufanya chochote kizuri. Hakufanya chochote kizuri. Na Yesu asubiri uwe mzuri. Maumivu yako ni maumivu yake. Jesus can feel the same pain you are feeling now. Jesus is aware of what you are going through. Manabii hatujui vizuri. Watumishi hatujui. Hatuna mzigo na maisha yako. Ila kuna mwanaume ana mzigo na maisha yako. Ana mzigo na maisha yako. Anasema mwanangu, hata kama ulinikosea, mimi leo nataka nikuokoe tu. Nataka nikuokoe tu. Nataka nikuokoe tu. Nataka nikuokoe tu kwa ajili ya utukufu wangu. Nina matumizi na wewe. Najua utaniabudu. Najua utanitolea. Najua utanitumikia. Najua nina haja na wewe. Yesu amekufuata kwenye hilo kaburi. Yesu amekufuata kwenye hayo magonjwa. Yesu amekufuata kwenye hiyo vita ambayo wewe mwenyewe hujui mwanzo wala mwisho. Anasema mwanangu, niruhusu leo, nina haja na wewe. Jalamandos. Ruhusu yeye. Anaitwa ni mzuri Yesu. Uzuri wake hautokani na wewe. Amekuchagua tu basi. Yes. Mioyo iliyopata majeraha, watu walioachwa njia panda, wamekusema watu wa karibu mno mpaka moyo wako umepata vidonda. Wamekusema watu wa karibu mno mpaka roho ya uchungu imeumbika ndani. Watu ulionyoosha mkono kuwasaidia, leo nageuka unasema wako wapi? Mbona niliwajali wengi, mbona leo niko peke yangu? Mbona hata wa nyumba yangu kabisa wananisema, hakuna anayenikumbuka. Ni kweli wameniacha namna hii? Nadharaulika kiasi hiki, hata kwenye jamii sitambuliki tena. Mimi niliwahi kuwa na kazi yangu, mimi niliwahi kuwa na msaada kwa watu, leo imefika mahali sioni pa kupita. Hata familia inasema nina faida gani? Wewe baba una maana gani? Nataka nikwambie leo, wewe mwanapunda bado una maana. Kuna kapeti linakuhusu, kuna heshima inakuhusu. Haijalishi umeharibu kiasi gani, kuna heshima, kuna heshima inakuhusu, kuna heshima inakuhusu, kuna heshima bado inakuhusu. Haijalishi umeharibu kiasi gani, haijalishi umeharibu kiasi gani, haijalishi umeharibu kiasi gani, haijalishi umeharibu kiasi gani, haijalishi umeharibu kiasi gani. Anasema mtoto wangu, nilikupenda kabla hujazaliwa, unajua. Anasema mtoto wangu, sio wewe uliyenichagua, ni mimi ndiye niliyekupenda na nilikusamehe kabla hujakosea. Yesu anasema nipe nafasi nikukumbatie, kuondoa hayo majeraha. Kuna vitu Mungu anataka akubebeshe. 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 Ndio wewe ambao ulikuwa umefungwa, ndio wewe ambao unaamini haufai. Yes. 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 There is oil that will heal your soul. Kuna mafuta atakayoponyesha moyo. Umejitoa kwa nguvu zako, lakini bado huonekani. Ulipambana kuwa mwema kwa kadiri ya uwezo wako, lakini ukaambulia matusi, kulaaniwa, kuchekwa. Yuko master anayerepea mioyo ya watu. He wants to, anataka ufike mahali ya kukubalika, that is kibali. Watu ambao wamekataliwa kwa sababu ya maneno ambayo yamesemwa. Kuna maneno yamesemwa. Shh. They are nine, they are nine. Touch them, Holy Spirit. Touch them, Holy Spirit. Touch them, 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 touch them. Shh. That is anointing for favor. Anoint them for outstanding favor. Favor. Walisema maneno umechukiwa na kila mtu. Sasa ukakubalike, ukakubalike, ukakubalike.
Ukakubalike, ukakubalike, ukakubalike. Ba, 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 ba. Jeprakatoko sakada. Zeprakataya. Jeprakata. Zete. Kuna mtu anapitia nyakati ngumu kwa sababu amekosa mtoto. Baba anasema pokea huyo mtoto sasa, pokea neema ya uzao. Receive it. Umefika mahali wanasema kazi yako ni kula. Wamefika mahali wakusema kazi yako ni kula. Wamefika mahali wanasema utajifanya mfia dini. Pokea neema ya kutoka hapa. Salina Brakatosi Amande. Kwa nini naona watu wanne wamesimama mbele yangu wameshika mic? Watu wanne wameshika mic. Mmoja ni mwimbaji, watatu ni watumishi kwenye maeneo mengine. Yes, Mungu anataka wafungue hao wanapunda watumie sasa. Touch them right now. Confirm what I have seen. Zalabayatos. Infrakatokosakadabaye. Mwachie na huyo mwimbaji, mwachie na huyo mwimbaji, mwachie na huyo mwimbaji, mwachie na huyo mwimbaji. Achia mwinjilisti, achia mwinjilisti, avue nafsi, avue nafsi, avue nafsi, avue nafsi, avue nafsi. Kuna mwanamke amebeba neema ya uinjilisti. Where are you? Watu ambao wamebeba neema ya utoaji kwa ajili ya ufalme wa Mungu, watu ambao wametengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Right now, right now, right now, right now. Nimekuja kukufungua, nimekuja kukufungua. Funguka! Mwambie Baba asante kwa sababu hii ni saa ya huru. Anza kumshukuru, anza kumshukuru. Anza kumshukuru, anza kumshukuru, anza kumshukuru. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Anza kumshukuru Yesu. Naomba nisikie sauti ya mtu tafadhali. Kama Baba amekuinua kupitia hilo fundisho, weka mikono juu na wewe muinue. Mwambie asante, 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 asante. Mwambie Baba umeniinua kupitia somo hili, tayari pingu zimekata, vifungo vimepasuka, na mimi sasa ninakuinua, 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 na mimi sasa ninakuinua. Yesu ninakuinua, Yesu ninakuinua, Yesu ninakuinua, Yesu ninakuinua, Yesu ninakuinua, Yesu ninakuinua, nakuinua Yesu, nakuinua Yesu, nakushukuru Yesu, nakuinua Yesu, nakuinua Yesu, nakuinua Yesu, ninakutukuza Yesu. Umeniinua, umenikumbuka. Acha niweke mikono yangu juu, maana na mimi umeniweka juu. Maisha yangu yameinuka, maisha yangu umeyainua. Yesu ninakuinua. Biashara zangu, kazi zangu umezinua, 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 umezinua. Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru, Yesu ninakuinua, ninakuinua Yesu, ninakuinua Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Tunakupa makofi ya juu.
Kwa jina la Yesu Kristo nimefunguliwa.